Mbarali ni eneo nyeti. Mbarali ni eneo tegemewa. Mbarali ni eneo litakaloongeza fursa za ajira kwa wanaotaka kujishughulisha na kilimo, lakini pia mifugo. Kwa miaka mingi kumekuwa na migogoro, migongano ya matumizi ya ardhi ya Mbarali. Ardhi ni pamoja na maji, na hii inatokana na kuwa na idadi kubwa ya wakulima, pia kuwa na idadi kubwa ya mifugo, na imepelekea pia hata baadhi ya sheria ambazo tumejiwekea kushindwa kutekelezeka. Kutokana na hilo, kumekuwa na vikao vingi vya ndani ya Mbarali, lakini pia Mbarali na ngazi ya mkoa, lakini pia wizara za kisekta, pamoja na mapitio ya sheria hii na ile, lakini pia kumekuwa na vikao vya pamoja wizara za kisekta, lakini na mkoa na wilaya. Kwa hiyo kumekuwa na idadi kubwa sana ya vikao vinavyopanga na baadaye kupanguka kwa mipango inayopangwa. Lakini sasa tumefikia hatua mzuri ya kuratibu jambo hili. Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kabla hajawa rais alikuwa makamu wa rais, alikuwa anashughulikia muungano na mazingira. Anajua sana migogoro hiyo. Moja kati ya jambo au mkakati wake ni kuendelea na uhifadhi wa mazingira na vyanzo vya maji. Mbarali, kutokana na neema alizotupa Mwenyezi Mungu, ni eneo zuri. Kuna maji mengi, ardhi na rutuba, na inafaa pia kwa kilimo na mifugo vile vile. Lakini matumizi sio endelevu. Eneo lile, sehemu kubwa ya wilaya ile, mpaka kwenye makazi ya watu linaguswa kwenye uhifadhi uliohifadhiwa kisheria. Na uhifadhi huo uliofanywa na Wizara ya Maliasili waliweka mipaka ya maeneo wanayotaka kuhifadhi na ikatangazwa kwenye gazeti la serikali namba 28, maarufu huko Mbarali GN 28. Imekuwa na migogoro mingi GN 28. Hata mikutano ya wananchi ukisimama GN 28. Kwa tumegundua iko dosari mahali. Kwa serikali tumeamua kuitafutia ufumbuzi. Tumekutana vikao vingi ndani ya serikali, kwenye wizara, mkoa na wilaya. Nyakati kadhaa wilaya imekutana na wadau, mkoa umekutana na wadau, wizara pia mawaziri wamekutana na wadau. Kwa faraja kabisa nataka niwaambie kwamba tumefikia hatua mzuri itakayowezesha kila anayejishughulisha na kilimo kuendelea na kilimo chake, na kila anayejishughulisha na mifugo kuendelea na mifugo yake. Anaendeleaje? Tumeweka utaratibu. Wale ambao mtapata fursa kulima, nenda mkalime maji, nenda mkatumia maji kwa vibali, maelekezo yatatoka hapa. Wafugaji, eneo ya ranch tumelitoa kwenye GN, sasa liko huru, lakini kwa mpango mzuri, nenda. Lakini tutawapanga namna ya kufuga, tutawapanga namna ya kufuga. Na kuanzia sasa kila mwanambarali anayefanya shughuli yoyote tuzingatie sheria na mipaka tuliyoiweka. Kuna kazi inaendelea kuweka beacon, tuheshimu zile beacon. Kuna kazi inafanywa kujibu kulima mkuza barabara, kutenganisha huku na huku. Ni wajibu wetu sisi na wewe kuzingatia hayo.
Serikali imefanya kazi kubwa sana katika hili mpaka hatua hii, na hatuhitaji kuwa na mgogoro.
Kwanza ninashukuru sana ujio wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ametufurahisha sana kutokana na kauli mbiu aliyokuja nayo. Tulikuwa tuna mashaka kutoka kwenye GN 28 kwa sababu tuliambiwa tuhame, lakini baadaye tukaambiwa na Mheshimiwa Rais kwamba limeni wakati serikali inaendelea kulitafakari. Tulikaa kimya, hatukuelewa kinachoendelea, lakini ujio wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo kupitia Samia Suluhu Hassan tumefurahi sana. Tuna imani na mama kutokana na GN 28, kutokana na wilaya ya Mbarali kutokuwepo. Hivyo tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu mambo yaendelee kwenda sawa kutokana na swala zima la kulima. Tunampongeza sana.
Kwa kweli nimefarijika kwa ujio wa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim kwa kutembelea Mbarali na kuja kutupa elimu wafugaji wa Mbarali, pia kwa wakulima pia. Lakini vile vile nitoe shukrani zangu kwa Mama Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa msikivu katika jambo hili la uhifadhi wa mazingira. Imetupa faraja na sisi wafugaji wa ranchi ya Matebete Madunguru kuwa sasa wale wafugaji ambao walikuwa wanakimbia kimbia sasa wanaenda kupatiwa maeneo yao ambayo watamiliki kisheria kama na sisi tulivyomiliki jambo hili kisheria. Nashukuru pia rais wetu mpendwa kwa kuangalia soko la mifugo. Kwa sasa hivi tunaenda kupata soko kimataifa. Sasa kupitia hili tunaenda kushukuru sana sisi wafugaji, na sisi tutaenda kubadilika. Tutaenda kufuga mifugo yenye tija na sio mifugo ile ya kuhamahama.
Tunamshukuru Mama Samia alichokifanya. Nasema asante sana kwa kutuondolea msiba wenyewe tulikuwa nao. Maana tuko na msiba habari ya tunasema TANAPA imetusumbua sana kwenye akili zetu. Lakini namshukuru sana mama yetu Samia alichokifanya. Mungu ambariki sana.
Mapokeo ya ujio wa Waziri Mkuu na jinsi alivyotamka tumeupokea vizuri sana, na tutaongeza uzalishaji mzuri sana kwa sababu tutakuwa huru, sio kama hivi sasa tulivyokuwa tumeruhusiwa, wanasema limeni, lakini hatuna uhakika wa kwamba mwakani itakuwaje. Kwa hiyo tulikuwa tunalima na wasiwasi. Sasa hivi tutalima, tutaongeza uzalishaji utakuwa mkubwa zaidi.